Na mtazamaji, na kufikia sasa nakwenda moja kwa moja kuwakaribisha Bi Msafwari ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa na Miriam Mwamigomba ambaye yuko Dar es Salaam Tanzania, ili kuzungumzia hii mada ambayo kwa kweli imehangaisha familia nyingi sana. Maanake mtu unaishi na mtu lakini hujui kesho yako ikoje.
Mmoja hapa Rashid anasema, Rashid na Lulu Mini War Mathias kutoka Dandora Phase 5 anasema wanawake wengi wakiona kwamba huna kazi wanaondoka kwenye ndoa.
Wachache wanabaki. Na ukiangalia hili ni swala ambalo ni vigumu kuliepuka kwa sababu mitihani ya maisha hatuijui. Mungu ndiye anajua anapangaje. Kwa tuanze na hili swala kwa utaratibu na Bi Msafwari, watu wanauliza, je, wakati mwanamume kazi kidogo imeyumba, inamaanisha kwamba ndoa haiwezi simama tena wakati hana pesa?
Okay. Mi kwa upande wangu ningesema kwamba wakati kunakuwa kuna matatizo kama hayo, labda ni ndoa ni mume labda amepoteza kazi, kuna kupoteza kazi ama kuna kuwa mgonjwa. Kunatakikana kwamba mwanamke aelewe ni shida gani ilitokea. Kitu ambacho kinaudhi wanawake mpaka kiwafanye waondoke ni kile kwamba kwa mfano mume hana kazi, badala ya kujituma atakuwa tu ameketi akiangalia kama ni video kama ni nini tu ashinde hapo kila siku. Sasa maybe mwanamke ametoka kazini anamkuta pale amekaa hasikii vizuri. Yatakana mtu ujitume. Kama unaona kwamba jambo kama hilo limetokea, angalia kazi mahali pengine, lakini ukianza kuketi kwa nyumba tu unaangalia vipindi nini na nini, utamkuta yule mwanamke anaboekewa. Na jambo lingine ningependa kuzungumza kwa kina mama, usimfanye mwanamume kama mfanyikazi wa nyumbani. Sasa uone kwamba kwa sababu wewe yeye haendi kazini, zile kazi ambazo ni zako, zile ambazo watakana uzifanye wewe, umwambie yeye afagie, afute nyumba, vitu ambavyo hakuwa anavifanya, kwa sababu unajua hata yeye pia anapokuwa hana kazi, lazima akili yake inaweza kuwa inatatizika, kwa sababu si wote ambao wanataka kuketi manyumbani. Kuna wale ambao wanataka kujituma. Kwa hivyo ukimwona kama kwamba ni kazi ilipotea ama ni ugonjwa ulitokelezea, wewe mpe moyo kila mara, kila mama ukiona kwamba utampatia moyo, usimfanye zile kazi ambazo alikuwa hazifanyi ukaanza kumfanyisha. Kwa hivyo kwa upande wangu ni hivyo.
Na Miriam, sijui kama umeweza kumsikia Bi Msafwari anasema kwamba kwa mwanamume ambaye asipochakarika wakati hana kazi, je, unahisi kwamba ni sawa mwanamke amwache? Manake anasema kwamba japo hana kazi na pia ile bidii kuonesha kwamba anatafuta ile kazi hana.
Lakini nafikiri Lulu, naona kwamba tukilipeleka kwa bidii tutalivuta sana, kwa sababu kuna mtu ambaye mtu amekosa kazi, amekuja nyumbani amekwambia imekatika.
Kazi imekatika.
Tayari yule mwanamke kuna ile hofu ya kawaida ya kibinadamu kwamba tutafanyaje, mume wangu itakuwaje, ile inaeleweka. Lakini kuna kwamba kuna ile kazi imekatika, ataitikia, lakini baada ya kesho na kesho kutwa bado anatarajia uishi maisha naye kama yale ulivyokuwa na kazi. Na ukishindwa kutimiza yale ambayo ulikuwa unatimiza wakati una kazi, hapo ndo kibarua kinaanza.
Miriam.
Kwanza, mume anapokosa kazi atakimbilia nyumbani. Nyumbani ni kwa nani? Ni kwa mke, kwa sababu anasema amani unapata sehemu hizi mbili, unapata amani nyumbani, unapata amani kazini. Sasa kama kazini hakuna amani tena ya hiyo kazi, kwa hiyo amani unaipata nyumbani. Sasa tunarudi, mwanamke anapaswa kutumia lugha gani ambapo mume wake anapomwambia kwamba mke wangu kazi nimefukuzwa ama kazi nimeachishwa? Lazima awe mpole, lazima awe mpole, lazima awe na maneno ya kushusha ile tempa ya mume ambayo aliyokuja nayo. Maneno haya ninaweza kuja kuyazungumza kwa baadaye, lakini kwa sasa labda niweze kuweka kidogo sawa kwamba huyu mume sasa aliishi vipi na mke wake wakati ana kazi? Hili ni swali lazima tuulizane ama tuwaulize wanaume, kwa sababu kuna mwanaume mwingine anapokuwa na kazi, Rashidi, baadhi ya wanaume tunajua kwamba kuna lugha mbili. Shetani wa mwanamke ni mali, tunazungumzia pesa. Shetani wa mwanaume ni wanawake. Umeona? Na kama sio wanawake, kumdharau mke. Sasa ndo tunaporejea kwamba amerudi ndani.
Huyu mke aliweza kuishi naye vipi? Kwa sababu kuna mwanaume leo ana kipato, atatumia lugha zote za kumkashifu mwanamke, atatumia lugha zote za kumfanya kwamba yule mwanamke afai. Lakini baadhi ya wanaume wengi anapokuwa hana pesa ama anapokuwa hana kazi, anatumia unyenyekevu wa hali ya juu kumtengenezea thamani yule mwanamke. Na yule mwanamke labda umkute mwanamke ambaye hajapevuka kiakili, lakini kwa mwanamke aliyepevuka kiakili anajua kabisa kwamba huyu mume wangu sasa hivi kwa sababu anaona hana kazi na hana kazi na hana pesa, ndio maana anatumia lugha ya kusema mimi mke wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa kuna mwanamke mwingine ana uwezo wa kustahimilia kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwanamke mwingine hana uwezo wa kustahimilia. Ndipo niposema shetani wa mwanamke ni mali na shetani wa mwanaume ni wanawake. Kwa hana uwezo wa kustahimilia, anaamua kuondoka. Hiyo. Lakini ni maneno gani ambayo mwanamke leo hii mume wake amerejea? Na huyu mwanaume ninayemzungumza hapa kwa upande mwingine tena ni yule mwanamume ambaye alikuwa anakea familia yake vizuri kabisa, lakini imetokea bahati mbaya amesimamishwa kazi ama amefukuzwa kazi. Mwanamke unabeba ubebe dhima ya lugha nzuri ya mumeo, kuongea naye vizuri mumeo, kama unafanya kazi, kama unafanya biashara, ya kuweza kumwambia mume wangu tutasimama na maisha yatakwenda. Yaani mume afurahie maneno ya mke apate faraja. Lakini kuna baadhi ya wanawake huwa hicho kitu kwao hakuna, hata mume awe amefanya vizuri. Lakini narejea tena, Rashidi, Lulu na mtazamaji unayeniangalia leo hii, kuna baadhi ya wanawake anamwambia kabisa shoga yake, shoga yangu mi pale nimepata mume, lakini mume ana sura mbaya. Mtu asema ah, kwani wewe una sura unatembea nayo? Si sura, si sura yake tu. Kwani wewe unakwenda nayo ukweni? Kwani wewe unakwenda nayo barabarani? Bibi we, mwanaume ana pesa, kwa nini usiende naye? Sasa yule mwanaume uliokuwa naye mwanzo, mbona mzuri, mbona alikuwa hana pesa? Anaingia kwa sababu sio yule mume. Anaingia kwa upendo ambao si wa dhati, anaingia kwa upendo wa pesa. Sasa hebu niambie Rashidi, leo hii mume mwanaume ana sura mbaya, alafu sasa amefukuzwa kazi, pesa ile hana. Yule mwanamke ukumbuke aliingia mwanzo kwa sababu ya yule mwanaume ana pesa. Upendo sio wa dhati, ameingia kwa upendo wa pesa, pesa hana. Ile sura nafikiri utaiangalia, si utamwona, utasema usi kama askari wa motoni. Mwanamke hawezi hapo kukaa. Lakini wakati mwingine wakati mwingine ndio maana napendaga kuambia wanaume, usijisifu una mbio na msifu anayekukimbiza.
Naam.
Wakati mwingine baadhi ya wanaume leo hii mimi ningependa kuambia, kama unaoa, una pesa, huna pesa, ishi na mke wako vizuri. Una pesa, tumia maneno mazuri, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Lakini Rashidi, leo hii tunaona wanawake ambao ni upendo wa dhati wanaolewa na wanaolewa mwanaume hana kazi mbaya, hana kazi nzuri na hana pa kushika, lakini ana upendo wa dhati kwa mume wake na ameridhika. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaolewa kwa sababu mwanaume ana pesa, lakini leo mwanaume hana pesa, anasema mimi nikae nisubiri nini? Nitakacho nisubiri nisubiri nini? Anaamua kuondoka zake. Lakini kumbe haya ni mapito tu ambayo mwanadamu lazima yapitie.
Naam. Na kuna kitu ambacho amekizungumza Miriam, unaweza changanya cha Bi Msafwari, kwa sababu mtu anapokuwa anakosa kazi kuna mabadiliko atayaleta kama bwana wakati wanaanza kujitafuta, kwamba kuna mabadiliko kwamba labda pengine kama alikuwa ana uwekezaji mahali fulani akakwambia kwamba kama ni gari nauza, kama ni nyumba tuondoke hapa tukapange ambapo kidogo itakuwa ile kodi ya nyumba imepungua, vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe kama kwa nakuhudumia kwa kitu fulani, kama nilikuwa ni chakula tupunguze hivi. Na nafikiri hasa pale atakana wanawake wengi pale ndio hawaelewi lugha. Kwa sababu ukiangalia jumbe anakuambia sio kwamba huwa hawawezi, lakini ukianza kumwambia kwamba lazima tubadilike kidogo, hapo ataenda zake.
Sio wengi, manake kuna naam.
Tuna Rashid, watu mambo yanabadilika, hata shule. Watoto walikuwa wakisoma private schools, inabidi uwatoe uwapeleke hizi shule zingine. Kwa hivyo ni mambo mengi ambapo yatakuwa yamebadilika. Nyumba kama ulikuwa nyumba kubwa, Unatoka unaenda nyumba ya kiasi kulingana na zile pesa labda za kazi ya mume ambayo ya mke ile ambayo itaweza. Lakini ukisema ukae kama ni pale pale mlipokuwa mnakaa nyumba kubwa, watoto zile shule ambazo mlikuwa mwalipa school fees za pesa nyingi, hamtaweza. Kwa jua haya mambo tunazungumza ni yale yalinitokea mimi. Kwa hivyo ni kitu ambacho mimi nakielewa, tena nakielewa sana. Utabadilisha shule, lakini Mungu kama atawasaidia watoto atawasaidia kabisa.
Na kwa upande mwingine labda Miriam, hatufai kulaumu wanawake sana. Kuna baadhi ya wanawake wanasema kwamba wao wakati mwingine inabidi kwamba waondoke katika ndoa ile, si ati kwa sababu mwanamume hana kazi. Kuna tabia fulani huwa zinakuja baada ya mwanamume kukosa kazi.
Hukuziona hizo tabia wakati ana pesa, waziona kama ana pesa.
No. Nielewe ni tabia gani Rashid kwanza. Kuna ile tabia Miriam kidogo, kuna tabia kwamba mwanamume ana hasira kupitiliza.
Sasa
Ah.
Ukimpatia kikombe anakuambia umenipatia vibaya.
Wewe ndio
Tusikizane Rash. Anakuambia kwamba umenipatia vibaya kwa kuwa mimi sina pesa, kwa kuwa mimi sina kazi. Yaani anakutafutia makosa madogo. Yale ambayo kitambo ambayo mlikuwa mkifanya ni jambo la kawaida. Lakini kwa hivi sasa huyu ana kama tunaweza sema labda ni depression ama ni stress, unaona?
kwa kuna
So kuna baadhi ya wanawake wanasema badala mimi kukutana mambo kama haya, acha nimpatie space.
na wakati alivyokuwa na pesa kwa kupa kombe na hasira huondoki.
Ajitafute. Haujanielewa. Nitakupatia kikombe vile vile nilikuwa nikikupatia tukiwa kwenye ndoa, si ndio?
Mume hawezi sema hivyo kama kuna kitu.
Wakati una kazi yako Rashid. Lakini kuna venye kazi imekatika, sasa ninakupatia vile vile, lakini wewe pia utaona vile ninakupatia kikombe sivyo. Huyu mwanamke pia mbadilika kwa kuwa mimi sina kazi. Miriam.
Lulu, ngoja nikwambie kitu tena, hii iwe elimu kwa baadhi ya wanawake.
Naam.
Mwanaume yoyote hivi vitu viwili akivikosa, kiukweli ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa ukomavu wa akili ya mwanamke. Mwanaume, nguvu za kiume zikipungua, kwanza mwanaume akifukuzwa kazi akiwa hana pesa, tukubali tukatae, anakuwa na hasira. Kwa hiyo ni namna gani ya kuishi na mwanaume ambaye anayepitia changamoto ambayo hana kazi? Ni mwanaume gani ambaye leo hii ana changamoto ya matatizo ya nguvu ya kiume? Ni namna gani unapaswa kuishi naye?
Na
Mwanamke yoyote yule lazima ushuke.
Miriam utaniwia radhi kwa kuweza kukatiza, lakini nafikiri Miriam ameweza kuzalisha hoja nyingine ambayo ni muhimu tuweze kuitengea muda tuizungumzie, ya kwamba sasa hivi tusilaumiane tu tukuondoka, lakini tuelimishe watu.
Oh.
Ikiwa wako atakuwa hana kazi, jinsi gani bora ya kuishi naye, kwa sababu hapo nafikiri ndio kuna mafunzo, kwa sababu ya muda. Kuna nafikiri kwamba tutenge Jumamosi inayokuja Miriam, tutakuja tuizungumze kwa kina, mume kama hana kazi, si tu kuondoka, namna gani ya kuishi naye. Miriam, tulifanyia haki hilo swala Jumamosi kwa mapana na marefu, ili wananchi wanaotizama waelimike.
Kwa heri mtazamaji.